Ona nikwambie kitu kimoja. This is life. Umeelewa? Haya ni maisha. Au vipi mzee Nanga? Haya ni maisha. Tukisema maisha namaanisha kwamba kama nataka nikwambie kitu. Kwa mfano mwaka huu ndio nime experience kuwa na mtoto ambaye mama yake anapata ujauzito siku ya kwanza, napambana naye mpaka anaenda leba, napambana naye mpaka nakuwa niko naye mpaka anaweza kutambaa, anaweza kushika viti, akafanyeje. Yes, kwa hiyo katika vitu ambavyo nisingeweza kufanya mwaka huu, nisingeweza kufanya muziki. Yeah, mwaka huu nisingeweza kitu. Yeah, kwa sababu nadhani ni kitu ambacho nilikuwa nataka ku experience as a baba bora. Yes, kama baba. Haimaanishi kwamba watoto wangu wengine siwapendi. No, na love now. Yeah, nawapenda. Isipokuwa hii experience ambayo nimepata, nimejifunza kitu ambacho ni kikubwa kabisa kwenye maisha yangu, kwamba hakuna kitu kizuri kama kwenye life kwamba unapata mtoto ambaye umehangaika na mama yake akiwa mjamzito, ameenda leba, ametoka, umerudi naye home. Na unaanza mama yake anaanza kumnyonyesha mtoto, inafikia pointi mtoto maziwa hayamtoshi, inabidi uanze mainfacare nini nini, maselolaki nini nini.
Hii ni mara ya kwanza kidogo mimi kuiona wazazi wa kiume waamue kukaa kimya kwa sababu ya majukumu ya kifamilia. Na LINEX mwenyewe ameamua kusema kwamba sababu ya ukimya wake ni kuwa busy kidogo kuhakikisha kwamba anapambania familia yake. Kwa sababu si ameongeza mtoto.
Kupambania katika namna gani? Wasanii wengine wana familia.
Si ndio mimi ndio maana nimeshangaa.
Wakina Nandy wana familia, wakina nani wana familia na wanafanya muziki. By the way, anyways, labda tuambie ni kwamba kuna wakati anafanya muziki sasa, yeye alikuwa play role kama baba wa familia au alikuwa na watoto au ilikuwaje? Sasa hivi ana watoto wangapi? Yaani imekuwaje sasa hivi familia ndio inamfanya eti ashindwe kufanya muziki?
Mbona umemind?
Ah, no. Kuna sababu zingine unajua kama unaweza kukizifikiria kwa kiundani unaona kabisa zina msingi, as make sense.
Siko busy na familia yake.
Si umeelewa eh?
Really?
Wasanii wangapi bwana wana familia na wanafanya muziki vizuri tu?
Kwa sasa hivi jumla mimi nina watoto watatu. Yes, isipokuwa mmoja, let me be honest. Mmoja mama yake ameninyang'anya. Nikisema ameninyang'anya namaanisha kwamba kwanza alimleta akiwa ana umri wa miaka 8. Hii ni exclusive nakupa. Alimleta kwangu akiwa na miaka 8. Kwa hiyo anyway, ni vitu vingine vya kusamehe, lakini watoto ambao niko nao kabisa sasa hivi ile gang gang yani ni Jahim ana miaka 8 na Ian. Yes, that's my kids.
Wawili tu hawa kwako, yule mmoja ndio umenyang'anya.
Na bingwa anaitwa Rich.
Rishi huyo ambao amechukuliwa.
Hawezi kuchukuliwa, anajua ipo siku tu atarudi around kwenye life yangu.
Hawa akiambiwa na mama yake kwamba baba yako ni mtu mbaya, akawa akikua akiona wewe kabisa wewe ni mieusho, kajazwa sumu, uogopi hicho kitu?
Good enough nilipata moment naye kama mwezi mmoja miwili hivi. Unajua moment, ngoja nikuibie siri moja. Katika vitu saizi ambavyo labda ni washauri labda vijana wenzangu au marafiki zangu, ushauri wangu mkubwa kabisa, ukishakuwa kijana ambaye una uwezo wa kupata mtoto, give me your trust. Katika vitu unatakiwa usahau na uachane navyo ni swala la kwamba upate mtoto, usiwe sehemu ya maisha yule mtoto, utegemee yule mtoto atakuja atakutafuta. My friend, hakuna moment yoyote, my friend, never,
Ataishi kwa chuki.
haitatokea, kwa sababu generation ambayo tuko nayo sasa hizi watoto wako active, kwanza vichwa vyao vinafanya kazi sana. Yeah. Kwa hiyo akikua hakuoni, akikua hasikii kuhusiana na wewe, akikua haoni chochote kinachohusiana na wewe. Oh, nigga, sahau, sio mtoto wako wewe, kwa sababu hata kuja kukutafuta.
Kwa mujibu wake kama ambavyo amesema kwamba moja kati ya kitu ambacho kilimfanya awe busy kwenye muziki, yani kutofanya muziki ni kwa sababu ya kuitazama familia yake kwa ukaribu zaidi, kuihudumia familia yake. So tunatamani kufahamu kwamba pengine kuna mitikasi yake mingine ambayo anaifanya nje ya muziki, aliona pengine muziki haumlipi, ndio maana ameamua kufanya mitikasi yake mingine ambayo pengine ndio inamuingizia pesa kwa ajili ya kuangalia familia, ama imekaaje?
Sawa, na watu tunahoji, maana sitaki kusema kwamba Watanzania, mi binafsi pia napo na shauku ya kujua, kwa sababu mwisho wa siku bana, kila siku kwenye industry ya Bongo Flava watu wanakuja wapya, wanafanya vizuri.
Unaoja.
Wewe ukikaa wiki hujatoa ngoma, Chino kaja na EP, Chino kaja na vitu tofauti tofauti, sasa hivi anaenda kwenye yani kuna kuwaga watu wako busy sana. Mwisho wa siku sisi tukatamani kujua au fi labda pengine nafasi yake ikaja ikachukuliwa na Mchaga anataka naye kuimba, so you never know.
Lakini si ulisema ishachukuliwa, ichukuliwa mara ngapi? Ndio ulichosema.
Nilisema kwamba nafasi ya Linex.
Nafasi yake ishachukuliwa. Umesema yani kwamba kuna gap gani? Yani ya kaya mnafiki wewe.
Lakini kweli, no, mimi siko mnafiki. Nataka nimwambie tu ukweli kwamba inawezekana watu hatu feel gap yake kwa sababu kwenye mziki umejitosheleza.
Gap yake. Kuna watu wapya, kuna vitu vingi.
Yes, I'm being honest.
Mimi nimefanya muziki ambao unaishi daima na milele. Muziki ambao mimi nilifanya muziki ambao uko mbele ya muda wangu. I was just a little boy, lakini nikafanya vitu ambavyo na mimi napitia sasa hivi. Unaelewa ninachokwambia? Na ndio katika vitu sijawahi kukosa kwenye maisha yangu, namtukuza Mwenyezi Mungu. Sijawahi kukosa riziki. Yes. Na riziki yangu iko humo kwenye muziki. Kwa sababu ndio kitu Mwenyezi Mungu alinipa. Kwa hiyo mimi unaweza usinisikie sana, usinione sana, lakini usijidanganye kwamba mimi sina show. Uongo.
Chakatu chako unazipiga sana zile.
Napiga ndio. Kwani sipigi? Yeah. Sababu mimi sikufanya muziki ili niimbe tu da. Yeah, nilifanya muziki ili niende kila kila engo ambayo inapenda muziki wangu natakiwa kufika. Yes.
Pamoja pia ni kufika kwa mashabiki zako ambao kuna muda walikuwa wish walikuwa wanatamani kukuona kwa muda mrefu wewe.
Ndio hicho ninachokizungumzia mzee wangu.
Mmoja kati ya wasanii ambao wako vizuri kwenye chaka tu chaka ndichi kabisa huko, anaenda anahakikisha kwamba anaenda kukonga nyoyo za mashabiki wake wote, na mwisho wa siku unajua at least mkono uende kinywani. Lakini pia napo ana haya ya kusema kwa wale wasanii ambao wameachia album.
Sio maneno mabaya. Ni maneno mazuri tu na kuwapongeza kwa wale wote ambao wameachia album kwa mwaka 2024.
Okay.
Mtu kama Zuchu, Mario, na wengine wengi ambao wameachia album mwaka huu 2024.
Okay.
Lakini yeye amesema tu kwamba tukutane mwaka 2025. Kauli fulani hivi, yani kama vile amejiandaa, yani kwamba mwaka 2025 tutarajie New Linex.
25 nita drop album mapema kabisa. 25 itakuwa ni mwaka wangu fulani akipenda Mwenyezi Mungu, lakini akipenda mwenye mbingu na ardhi. Unajua sisi tunapanga, Mungu pia anapanga. Mimi ni mwanadamu. Unaelewa? Kuanguka kwangu ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Yes. Kuwepo kwangu ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu 2025 nadhani itakuwa ni mwaka wangu wa furaha kuliko miaka yangu mingi sana ambayo nimeshawahi kuishi. Kwa sababu yes, inshallah, kwa sababu mwakani, mwaka huo huo nitaweka aba, mwaka huo huo pia na plan kufunga ndoa.
Navuta jiko.
Sivuti jiko, mama yeye ninaishi naye. By the way, nimekaa naye miaka mingi sasa. Yeah. Sasa nadhani imetosha. Najiona namkosea Mwenyezi Mungu. I'm a Christian and I believe in God. Mimi namwamini sana Mungu. Kwa kama namwamini Mungu alafu sifanyi vitu ambavyo vinampendeza Mungu, sio kweli. Kwa hiyo nataka kuhakikisha kwamba mwakani nifanye jambo ambalo na nilishawahi kusema kwamba kinachopendeza machoni mwa wazazi humpendeza Mungu pia. Yes, ndoa ni jambo ambalo huwa napendeza wazazi wote wa huku na huku. Na wazazi waliotuzaa wakipendezwa na jambo, tunampendeza Mungu pia. Yes, kwa hiyo nadhani niko tayari sasa. Yeah. Yeah, I'm a grown up.
Tunauacha ujana ule.
Yeah, I'm a grow.
Tumpongeze mzee wetu Linex Sunday Mjeda. Mwakani bwana anavuta jiko rasmi, yani anaoa.
Okay.
Sisi tunampongeza. Sasa sijajua wasanii wenzake wakina Baba Levo, watu wake wa karibu wakina Msechu na wasanii wengine, pengine simu zimeshaita kumpongeza na simu za michango, watu kuplay na vitu kama hizo hapo.
Kabisa ndugu yetu Linex amefanikiwa kupata mtoto, na tunafahamu the way wasanii wanakuwa na ukaribu. Yes, simu ziliita, watu walienda kumpongeza au wamemfanyia kama Shilole walivyomfanyia juzi.
Za kumpongeza. Wamemfanyaje Shilole?
Shilole si alialika watu lakini hawakwenda, wameenda wachache. Ama Si alisema atadili nao perpendicularly.
Vitu vya kawaida vinatokea hivyo. So wakati mwingine watu wana dharura nini?
Eti.
Vinatokea hivyo kawaida. So unaandaa kitu unataka una expect kwamba kila mtu, inatokea dharura bana.
Okay.
Kila unayemwalika afike.
Okay.
Watu wengine wanapata dharura hivyo. Sio kwa ubaya.
Okay.
Unajua mimi ni source ya games za watu wengi sana. Even hata wasemagi. But I don't mind. It's okay. Yeah. Mimi okay. Yaani mimi nikikupigia simu yangu, ushapita kwenye mkono wangu. Ukipokea na kushukuru. Usipopokea na kushukuru. Yeah, kwa sababu it's a part of the game. This is a game. It's just a game, bro.
Kuna wasanii hawakoti simu zako?
Yeah.
Na uliwahi kuwasaidia?
Yeah, na wamepita kwenye mikono yangu, but it's okay. Walikuwa wanashinda nyumbani kwangu, wanakula nyumbani kwangu, wanafanya nini fanya. But it's okay. Yeah.
Haikuumizi, unaona kama unachukulia poa.
No. It's okay. It's just a part of the game.
Baba Levo ndo naamini ndo mtu ambaye alipita kwenye mikono yako na bado yuko na wewe. Japokuwa kuna time tulikuwa tunaona kama hamna ukaribu sana, ilikuwaje?
Mimi na Baba Levo lazima tu keep distance ili tuweze kuheshimiana.
Okay.
Kwa sababu tunajuana sana. Mimi na Baba Levo hatuwezi ku hang out ile kila siku geng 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 geng, haiwezekani.
Kila mtu anajiona vipi?
Hiyo haiwezekani. Ila ukitaka kujua, let me tell you something. Ukitaka kujua wewe mwana ni ndugu yangu mimi, asikie mimi na shida yoyote, naumwa au nafanyeje, au mimi nisikie ana shida yoyote,
Iko chap.
dakika moja utaniona pale.
Kanyoka.
Dakika moja utamuona hapo kwangu mimi. Yes, lakini nime keep distance na yeye ame keep distance ili tuendelee kuheshimiana, which is nadhani ni kitu kizuri. Mimi na Baba Levo hatukutani mara kwa mara sasa hivi. Sikumbuki nimeona naye mara mwisho lini.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Serengeti Lite na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.